Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana tulizungumza sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi, na tukasema kwamba amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa ni wanitumikie. Na tukaeleza kwa urefu makusudio ya neno ibada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tumtumikie yeye. Kisha tukasema aya hii inatufahamisha sisi uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya Mwenyezi Mungu kutupa uhusiano wetu sisi na yeye, kwamba yeye ni Bwana, sisi ni watumwa, akatueleza vile vile kwamba vitu vingine vyote vimewekwa kututumikia sisi. Sisi twamtumikia Mwenyezi Mungu na vitu vingine vyote vimefanywa vitutii sisi na vitutumikie sisi. Tukasema bin Adam anapoelewa hadhi yake hii, anapoelewa status yake hii, ndipo anapojijua yeye ni nani. Na matatizo yote tulionayo ya kupotea njia ni kwa sababu tumekosea kuelewa uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu na uhusiano wetu sisi na viumbe vingine. Tukasema kwamba bin Adam pale anaposahau akabadilisha ule uhusiano wake, badala yeye kutumikiwa na vitu, yeye akawa anavitumikia vitu, pale ndipo anapopotea njia, kwa sababu kwa kitendo chake hicho pale pale anabadilika, badala ya kuwa ni muwahid, mtu mmoja anayemkubali Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, anakuwa ni mushrik. Ukishaanza kuwa wewe ni mushrik, hakuna dhambi nyingine ambayo itakutisha, kwa sababu dhambi kubwa kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, inna shirka la dhulmun adhim, shirk ni dhulma kubwa ambayo binadamu anajidhulumu yeye mwenyewe. Ni umepewa cheo umekikataa, umejiteremsha chini. Na ndio Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa, na madhambi mengine yote aweza kukusamehe. Lakini sasa wewe unapokataa uhusiano wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakataa kile cheo alichokupa cha wewe kutawala ulimwengu badala ya ulimwengu kukutawala wewe, ndipo pale unapokuja na yeye pia ukamsahau. Chukua kwa mfano, Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba mali yamewekwa ya kutumikie wewe, wewe ukarivas, wewe ukatumikia mali.
Sasa moja kwa moja utakuwa wewe wenda mbio kuchuma mali, na kwa sababu wewe wayaabudu mali utakuwa waona dhiki sana mali kuyakosa. Kwa hivyo badala ya kutumia neema ile aliyokupa Mwenyezi Mungu kuitumia kama anavyotaka yeye kwa kumfanyia kazi yeye, utakuwa wewe wenda mbio kutumikia yale mali. Kwa hivyo huna nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua jambo dogo tu mathalan, kwa sababu wewe wafikiria mali, ukija msikitini ikiwa ni swala, wataka swala iswaliwe haraka haraka, kwa sababu wewe ukimbilie kwenye mali. Sasa kwa kitendo chako hiki wewe waabudu mali, humwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umekubali kutumiwa na mali badala ya wewe kuyatumia mali. Hapa ndipo tofauti. Badala ya wewe kuyatumia mali, au kwa lugha nyingine kuyaacha mali ya kutumikie wewe, wewe watumikia mali kiasi cha kwamba wataka muda wa wewe kuzungumza na Mwenyezi Mungu upunguzwe ili upate haraka kwenda kuyatumikia mali. Na pengine wakati ule wafanya bila kutambua, you are doing it unconsciously, lakini already you have reversed your status, your relationship with the material things. They are supposed to serve you, not you to serve them. Lakini at the expense of not serving Allah, utakasirika na mimi. Mwambieni bwana yule mtu wenu bwana asizungumze muda mrefu, sasa tutakwenda mbio twende zetu tukaangalie kazi zetu. Sasa wakati ule wewe umetawaliwa na mali, na dakika 5 za wazi kukaa wewe hazikucost so much unavyofikiri. Lakini sasa kwa sababu umeshasahau ile relationship yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amekwambia haya mali ni a means to an end, not an end itself. Basi halikadhalika tukua neema yoyote, cheo, ilmu, kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, ilmu is to serve you, sio wewe uiserve ilmu. Sasa ilmu uitumie kuleta advancement yako wewe na ya wenzako, ulete uongozi wako wewe na wa wenzako. Lakini ikiwa wewe utakuwa ni ilmu tu, huna kazi nyingine, waabudu elimu tu, you are a professional student. Ukitoka hauza hii watakaingia hauza hii, ukitoka hauza hii wataka hauza hii, ukitoka hauza hii wataka hauza hii, mpaka utakufa. When will you serve the community? Ilmu yako watu wataipata lini? Wewe bado wachota tu, wachota tu, wachota tu, lini utakuja kutupa sisi? Chukua ilmu uilete na wenzako waipatie faida. Kwa hivyo sasa binadamu lazima aelewe uhusiano wake huu, kwamba neema yoyote, iwe ni mali, iwe ni nguvu, iwe ni cheo, ikiwe ni ilmu, lazima iwe ya kutumikia wewe, na kukutumikia wewe ni kutumikia wenzako. It has to serve humanity, sio wewe uitumikie hiyo. Sasa hapa ndipo tuliposema uhusiano wako mkubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hukufanya hivyo, utapoteza wakati wako wote. Ndio pale unapoambiwa kwamba kuna tofauti ya watu. Some of us exist and others live. Baadhi yetu tuongeza hesabu. Wajiuliza wewe, mimi nimekaa umri huu mpaka sasa hivi, nimefanya kheri gani kwa wenzangu?
Nimesaidia kitu gani? Nimetia mchango gani? Ukijiangalia nil, hakuna kitu chochote ulichofanya isipokuwa umetumikiwa wewe tu siku zote, umefanyiwa wewe tu. Wewe hukuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kutumikia viumbe vyake. Kwa hivyo wewe umepoteza wakati wako wote. Wewe ulikuweko tu, wahesabiwa basi huko watu wamo na wewe umo. Lakini kama umeishi kweli, utakuwa na contribution yako uliyofanya kwa kadri ya uwezo wako. Watu wanapishana, na kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukulia hesabu yake. Kuna watu ambao akitoa shilingi 10 ametoa pesa nyingi zaidi kuliko aliyotoa shilingi 50,000 kuhusiana na yeye. 10,000, 50,000 za multimillionaire si shilingi 10 za maskini. Kwa hivyo 10 za yule maskini ni nyingi zaidi kuliko 50,000 za multimillionaire. Kwa hivyo wewe kwa kadri yako wewe utafanya, na kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ana vipimo vyake. Mwenyezi Mungu si dhalim. Shilingi 10 yako yaweza kuwa ina uzito zaidi kuliko shilingi 50,000 za mwenzako. Lakini wewe ni lazima uhakikishe kwamba umejua what your status is. Kwa status yako wewe ni Abdullah, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Uko pale kumtumikia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amekuwekea vitu vyote vikutumikie wewe, vikusaidie wewe katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam anaambiwa, qul afa ghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Waulize, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, afa ghaira Allahi ta'muruni a'budu, je, nyinyi mnaniamrisha mimi nimtumikie asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Ayyuhal jahilun, enyi wajinga. Yani Mwenyezi Mungu anamfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amwambie yule anayejaribu kumlekeza asimwabudu, asimtumikie Mwenyezi Mungu, awaite wale ni majahil, ayyuhal jahilun. Na katika jambo hili utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakukubali hata dakika moja. Wakati wa mapema kabisa Uislamu unaanza, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ataka azungumze lugha ya kuvutia kwa makafiri, ajaribu kuzungumza kwa lugha isiyoudhi. Lakini ilipokuja habari ya kumtumikia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ilipokuja masala ya kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameteremsha aya kwa lugha kali ya mkato, hakuna mashauri mengine, categorically, kwa kuwa the answer is no. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Wazi wazi nagalwaga, hakuna wasiwasi. Qul ya ayyuhal kafirun, waambie enyi makafiri, and call them for what they are, makafiri, kwa sababu wewe watakaosimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo waambie ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, si abudu mimi mnachokiabudu. Sahauni kama mafikiri mimi nita compromise. Walikuwa na makafiri wakamwambia, basi sasa sisi Muhammad, sisi tuko tayari kukukubali wewe, lakini kwa nini hatukubaliani mwaka mmoja sisi tukamwabudu Mungu wako, mwaka mmoja wewe ukamwabudu wa miungu yetu? Tufanye compromise basi, turotate.
Mwenyezi Mungu akamteremshia hii sura categorically, kwa sababu ndio shina, ndio msingi. Wewe kama binadamu ukianza kukubali Mungu mwingine, umeshamaliza maisha yako, huwezi tena kutimiza ile hadhi uliowekewa. Kwa hivyo, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwezi kuabudu ninayemwabudu mimi. Ikiwa nyinyi bado mtakaeka miungu yenu 360 ibaki na Mungu huyu mumweke, hamwezi, kwa sababu hakuna shirk na tauhid haikai mahali pamoja. You are either a muwahhid or you are a mushrik, huna njia nyingine. Kwa hivyo la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud. Akarudia tena wala ana abidu ma abadtum. Ile ni la a'budu ma ta'budun, hii wala ana abidu ma abadtum, hii ya kuendelea. Wala mimi manake si mwenye kuabudu mnaoabudu ninyi, manake mpaka kiyama habari ya kuabudu mwingine asiyekuwa Mungu mimi simo. Wala antum aabiduna ma a'bud. Kwa hivyo lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, walia dini, na mimi nina dini yangu. Kwa hivyo hakuna ama mwaingia katika Uislamu, na ukiingia katika Uislamu ingia wote kwa ukamilifu, totally. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu wote, sio nusu nusu. Sasa ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam aambiwe hapa, awaambie walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, tumewateremshia wahi wewe na wale mitume waliokuwa kabla yako. La in ashrakta, kama utafanya shirk, utachanganya tauhid na miungu mingine, la yahbatanna amaluk, amal zako zote zitaanguka, zitaruka patupu. Kwa hivyo wewe ukimshirikisha Mwenyezi Mungu na yoyote mwingine, amal zako zitaruka patupu, zitakuwa null and void. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni katika waliopata hasara, kwa sababu utakuja hapa utaswali, utafunga, na ndani muna shirki. Mungu hakubali amali zako za namna hiyo. Ni lazima amali yako yote imlekee Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, kwa sababu ndivyo alivyoamrishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba muabudu Mwenyezi Mungu mukhlisan lahu din. Ile taa yenu, obedience yenu kwa Mwenyezi Mungu iwe ni absolute, haina vitakataka vingine vyovyote. Balillahu fa'bud wa kum minashakirin, muabudu Mwenyezi Mungu peke yake na uwe katika wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndiyo hadhi ya binadamu, na kwamba uongozi wake wote achukue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maamrisho yetu sisi katika dini yetu ya Kiislamu, kwamba uongozi wako wa maisha yako uchukue kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini kama tutakavyoona mbele, shetani ana njia zake katika masala haya. Nakumbuka kisa kimoja nimeelezwa kilitokea Mombasa, kwamba kulikuwa na mzee mmoja, mzee wa Kithnashari, alikuwa na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa ameingia mambo ya kizunguzungu sana, na huyu mzee alikuwa ni mzee, alikuwa na heshima sana pale mjini Mombasa, katika community ana daraja nzuri na mtu mwenyewe ameshika dini. Kitu kilikuwa kikimuuma sana ni kwamba mtoto wake alikuwa hakushika dini. Nafikiri alikuwemo katika moja ya hizi clubs, ni Rotary sijui au nini, lakini katika hizi. Kwa hivyo yule mtoto zaidi akamili zaidi upande wa uzungu sana, na kiasi cha kwamba hata kuswali alikuwa haendi msikitini. Sasa yule mzee ikimuuma kwa kuwa yeye yuko vile katika community na mtoto wake yuko vile, Basi sasa kwa malezi aliolelewa, aliyoinukia yeye, yale mambo anayo admire ya kizungu, wamekaa dukani kwao, wakamtuma mtumishi alete chai. Mtumishi akaleta chai, akampa yule kijana, akampa na yule baba. Huyu kijana akamwambia yule mtumishi, thank you very much. Baba akamwambia, kwa nini wampa shukurani yule boy tu, si amefanya, si tunamlipa sisi kazi yake, nini shukurani? Mtoto yule kwa sababu mwenyewe aamini ni refined, amekuwa civilized, akamwambia baba, namna gani bwana, huna hata courtesy wewe ya kumwambia mtumishi thank you. Yes, ni mtumishi, lakini huna courtesy. Huyu mzee ndiye anayetutumikia, ndiye anayetuletea chai, ndiye anayetufungulia ofisi, ndiye anayetufanyia hivi, ndiye tunamtuma nyumbani, ndiye anakwenda sokoni kununua vitu. Basi akileta kikombe, hata kama ni boy, hata kama tuamlipa sisi, hatuna courtesy ya kumwambia thank you. Yule baba akamwambia, ndiyo mwanangu, naelewa. Sasa wewe haya anayotufanyia huyu boy, anaokufanyia wewe na anaonifanyia mimi, na yale ambayo Mwenyezi Mungu anatufanyia sisi, anayefaa kupawa shukurani zaidi ni nani? Ikiwa wewe waona mimi nimefanya kosa kukuzuia wewe kumshukuru boy kwa kukuletea kikombe cha chai, kwa sababu sisi twamlipa na yeye atutumikia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa haya yote, haya mali tulionayo, hii afya tulionayo, hii elimu tulionayo, neema tulionayo, hii yote, mwanangu, huyu hafai kupewa shukrani? Mbona wewe mwanangu sijakuona hata siku moja ukimsujudia huyu? Wewe uko tayari kumshukuru boy, lakini huko tayari kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waadhi ule kwa bahati nzuri ukamfaa sana yule mtoto, akakaa akafikiri, ukamghasi sana, akaenda akakaa nyumbani akafikiri, akaona kwa kuwa alikosa, na alhamdulillah baada ya pale akamwambia baba, kweli mimi nimekosa. Akaanza kuingia msikitini na kufanya ibada zake. Lakini sasa utaona hapa ni tofauti. Mtu yuko tayari kwa sababu mzungu amekufundisha hii ni courtesy, kwa hivyo wewe utakuwa ni courtesy, lakini utaacha ile yako. Sasa hapa wewe waingia katika shirki, kwa sababu ulikuwa wewe ukumkubali Mwenyezi Mungu ndiye sharii wako, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwekea wewe sharia. Mwenyezi Mungu amekwambia ukienda mbweu useme alhamdulillah, kwa sababu ndivyo alivyokufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe waona hapana, umekataa kufuata mwelekeo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, umeona ni afadhali mimi ni mwandame mzungu. Kwa hivyo ukienda mbweu utakuwa ni excuse me, excuse me, huna haja alhamdulillah. Waona ukisema alhamdulillah utaonekana wewe si civilized. Ukisema excuse me wewe utakuwa civilized. Sasa na mambo mengine madogo madogo namna haya ambayo twayafanya bila ya kutaamal kwamba kwa kuacha yale tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu tukafuata ya binadamu, tayari tumeshamweka huyu binadamu mahala pa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila sharia ya Mwenyezi Mungu wewe ukiifanya kinyume chake, ukafuata sharia isiyokuwa Mwenyezi Mungu, wewe una hatari ya kuingia katika shirk. Sasa kwa hivyo binadamu lazima akubali position yake. This is what you are as a human being. Na Mwenyezi Mungu ndio akwambia kwamba wewe maisha yako yote, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sema swala zangu, Ibada zangu zote, maisha yangu, kifo changu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo lazima uishi vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufe vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maisha yako yote lazima yawe regulated by Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna choice. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mu'min mwanamume na mu'min mwanamke, Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akiamua jambo hana hiari, you have no choice. Mungu amesema hivi, lazima ufanye. Mtume amesema hivi, lazima ufanye. Hakuna choice, huna khiari kabisa. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sasa ukikubali position hiyo, utakuwa wewe umekubali ile status yako kama binadamu. Kwa hivyo kufaulu kwako katika maisha na kuanguka kwako katika maisha kunategemea katika vita vinavyoendelea ndani ya nafsi yako baina ya tauhid na shirk, nani atashinda? Ikishinda tauhid, wewe umeshafaulu. Ikishinda shirk ikatawala nafsi yako, tayari wewe ushaanguka. Na hili ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonya sana aliposema, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna wa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ya 20 aya 123 mpaka 126 asema, fa imma ya'tiyannakum minni huda, utakapowajia nyinyi uongozi wangu, when my guidance is sent to you, this is what Allah wants you to do, this is what Allah wants you not to do. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, yule atakayefuata uongozi wangu hapotei wala hatapata matatizo. Ukifuata guidance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyoletwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake na aima alayhimu salatu, hawa ndio watakaokuongoza wewe. Basi ukifuata uongozi wa Mwenyezi Mungu, fala yadhillu wala yashqa, hupotei wala hupati matatizo yoyote. You will never lose your way, nor will you fall into misery. Fala yadhillu wala yashqa. Waman a'rada an dhikri, lakini yule ambaye atapinga ujumbe wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua sisi akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, atasema Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu? Wakad kuntu basira, hali mimi nilikuwa nikiona duniani, mimi nilikuwa nikiona, mbona leo umenifufua kipofu?
Lima hashartani a'ma waqad kuntu basira. Qala, atasema Mwenyezi Mungu kadhalika, ndiyo hivyo. Atatka ayatuna fanasitaha, zilikujia aya zetu, maneno yetu uliletewa, ukaelezwa hivi ndivyo ninavyotaka. Fanasitaha, wewe ukapuuza, you ignored my message. Wakadhalika alyawma tunsa, so equally today you are ignored. Na leo nasi tutakupuuza. Sasa wewe siku kama hiyo kupuuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umebakiwa na nini? Kwa sababu wewe umekataa. Sasa sisi mara nyingi twadharau mambo haya tunapoambiwa kwamba kufuata uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hatukufuata tutakuwa na maisha tanzanka, maisha ya dhiki. Sasa leo nani anayesema maisha tunaoishi sisi ni maisha ya raha? Ulimwengu leo una raha gani? Likutoshe moja tu kwamba binadamu ana mali, hakuyatumia yamemtumia. Leo ujenge nyumba yako nzuri, umtafute architect mzuri kabisa akutengenezee, and then you turn it into a prison. Wewe mwenyewe ujitilie milango ya machuma, design, uzuri wa design wote upotee. Saa yote wewe una wasiwasi, machuma utie, alamu uweke, askari uweke, mbwa ulete uweke, na bado ukisikia kidogo kakaka, roho ya kuruka. Do you call that life? Where is security? Maisha ya raha ni penye security. Where is security? Sote tuko chini ya insecurity. Watu wakikimbia sema Ulaya kuzuri, Ulaya hakukaliki. Ukenda, nimekwenda mimi Ulaya, nimeonana na jamaa, jamaa akwambia maisha hapa alhamdulillah, lakini hakuna mahali kama Afrika bwana. Sasa wao wafikiri kurudi Afrika, washaona kule, kwambia biashara nzuri, mali alhamdulillah, hakuna nini, lakini shekhe, we miss it. What is it that they miss? Wako Ulaya, mambo mazuri, nyumba nzuri, kila kitu. Sasa wanaposema wa miss Africa, wa miss nini? Wa miss mchanga. Lakini Afrika yenyewe pia imeshachafuka. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha kufuata guidance ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu kila mmoja amekuwa selfish, anania, selfishness. Binadamu sasa hakuna. Leo mara nyingi mimi hutoa mifano hii, na hii iko kwetu Mashia na iko kwa ndugu zetu Masuni vile vile. Leo tukizungumza mali, watu wenye mali mengi zaidi wa leo na watu waliotangulia wenye mali mengi zaidi ni nani? Leo watu wana billions na trillions, watu wana mamilioni, pesa zinamiminika. Sasa fanyeni research, hii ni ya community ya Shia Ithnashari, na ndugu zetu wa Kisuni nao wafanye research kwao. Kipindi cha wazee na kipindi hiki ambapo mali yamekuwa mengi, ni katika kipindi gani nyakfu nyingi zimewekwa, auqaf, watu walipokuwa na mali kidogo au watu walipokuwa na mali mengi?
Leo community hii yetu hapa yategemea zaidi contribution ya auqaf za zamani au za sasa. Utaona ukiangalia katika research utakuta hivi karibuni watu wachache ambao wameweka wakfu majumba yao au property zao nyingine. Auqaf zote za nyuma. Kitu gani? Community ni hii, watu ni hawa hawa, ni mercantile community vile vile. Kwa nini watu wa nyuma waliweza kujinyima wakatoa, watu wa leo wanazo nyingi zaidi hawawezi kujinyima na kutoa? Kwa sababu wale wa nyuma walikuwa wakiamini yale waliokuwa wakielezwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na maimamu waliohimiza katika contribution ya kumserve Mwenyezi Mungu through awqaf. Leo watu waamini zaidi kucontribute through the Lions, through the Rotaries, through the other international organizations. Sasa ile ile ambapo pale anapotoa kwa pale na anapotoa kwa huku, ile concept yake ni kwamba akitoa kwa upande ule atanufaika yeye, huku watanufaika na wengine. Sasa kwa sababu hakujua role yake pale, ameacha the Muslim community poorer, amekwenda jenga community nyingine. Sasa zote hizi ni kwa sababu ya kuacha maongozi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo twaona tumefika daraja ya kuendelea, badala ya kuwa binadamu tumekuwa beast. Watu wanakwenda half naked if not fully naked, lakini waona ule ni ustaarabu. Wazungu walipokuja hapa wakitutukana wakisema sisi ni washenzi kwa sababu twenda uchi, kwa sababu twenda miguu chini. Leo ulimwengu umebadilika, mahippies wazungu wanakuja, kwa wao ni haramu kuoga. Juzi wakitutukana sisi ni washenzi hatuogi, sasa wao wamekuwa ni wastaarabu, na sisi tumerudi kuwaiga wao kuwa ni haramu kuoga. Wao wazunguka na vifulana vya kukata mikono, na sisi twawaiga wao. Wao wafuga manywele hawayakati hawayachani, na sisi twawafuata wao. Wao waenda miguu chini, na sisi twawafuata wao, kwa sababu wametuteka. Leo imekuwa Ulaya, yale yanayotendeka Ulaya na sisi yataka tuyatendeke kwetu. Wazungu wapigania free sex na sisi tutaka free sex. Watu wa ikhtilat, free mixing, wanaume na wanawake. Society ya kule watu wapewe nafasi ya waume kwa waume wawe huru kuoana, na huku watu wataka freedom hiyo hiyo, wake kwa wake sawa sawa, na huku watu wataka. Hakuna kuangalia Mungu asema nini. Sisi Mungu wetu ni mzungu, analofanya mzungu na sisi tuona ndio lazima tufanye, hata kama Mungu amesema kinyume chake. Leo America is a sick society. Ukisoma magazeti yao utaona wanavyopiga kelele. Imekuwa manake laana, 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 na Mungu ateremsha adhabu zake. With all their advancement in sciences, hawawezi kucontrol mafuriko, hawawezi kucontrol tempest, hawawezi kucontrol chochote. Mungu awaadhibu, lakini sisi bado tunajaribu kutafuta a scientific explanation for it. Meteorological departments ziko haziwezi kuforesee earthquakes na cyclones. They have no control over them, kwa sababu Mwenyezi Mungu apunish. Lakini sasa sisi leo twaona punishment ni ile ile iliyomo katika Qur'ani, ilikuwa ni wakati ule. Sasa Mwenyezi Mungu amelala, hafanyi tena kazi. Ni Mungu ni yule yule, wale waliofanya adhabu siku zile makaumu Lut, Mwenyezi Mungu adhabu aliyowateremshia, na makaumu Lut wa sasa Mwenyezi Mungu atawaadhibu vile vile.
Madhalimu wa wakati ule na madhalimu wa sasa vile vile. Lakini sasa sisi akili zetu zote zimefungwa, tumepelekwa upande wa uzungu tu, wakati ambapo society yenyewe wenyewe wapiga kelele, sisi ndio mwanzo twenda mbio kuifuata bila ya kufahamu kwa nini imekuwa hivyo. Sasa wanyama wakitokewa na haja yao ya kinyama waweza kufanya pale mbele za watu wasijali yoyote. Sasa wewe unaposimama wewe na mke wako au mwanamke wako mbele za watu jahara, sokoni au mahali station railway au airport, mkaanza kubusiana mbele ya watu, mna tofauti gani nyinyi na yule punda na yule ng'ombe pale? What difference do you have? Mnashikana caressing one another in front of everybody. What is your difference wewe na yule ng'ombe? Do you call that advancement? Do you call that progress? Badala ya kutafuta privacy, wewe waona ni kwa sababu mzungu wafanya na wewe you have to do it. Mzungu aweza nusu uchi na wewe enda nusu uchi. Kila mmoja ataka kuiga. Watu wana desturi zao, Uislamu una culture yake, uangalie. Sasa yote haya ni kwa sababu umeisahau role yako katika life, umejiondoa pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuweka, na kwa sababu hiyo wewe umefuata hawa za nafsi yako. Imekuwa hawa, your zile lust, your lust, L-U-S-T-S, your lust and your desires is your God. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona yule ambaye amechukua hawa yake amemfanya ndiyo Mungu wake? You are serving your lust instead of serving Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kwamba, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapelekee ujumbe wangu huu. Fa in lam yastajibu lak, kama wao hawatakuitikia wewe wakafuata haya unayowaambia, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, jua kwamba wao wanafuata hawa zao. If they don't follow you, they do not respond to your call, then know that they are following their lust, their low desires. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayefuata hawa yake akaacha uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watumia akili yako wewe badala ya kutumia kipimo cha Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe, anayekujua wewe na anayejua maslaha yako. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu haongozi watu madhalim. Na dhalim wa kwanza ni yule mtu ambaye ni mushrik. Sasa hii ndiyo ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba ni lazima haki iongoze. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, kama haki, kama dini ya Kiislamu ingefuata hawa zao, la fasadati samawati wal ardhu wa man fihinna, mbingu na ardhi zingeharibika zote na vyote vilivyomo. And this is exactly what is happening. Watu wameacha kufuata haki, wameacha kufuata uongozi wa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu umeingilia na ufisadi. Tumekuwa hali hii sasa, ndugu hamjui ndugu yake, hamuheshimu babake, mtoto hamuheshimu mtoto, mtoto hamuheshimu baba, baba hamtazami mtoto, ndugu kwa ndugu hawajuani, ugomvi ndugu kwa ndugu, talaka zimezidi, mradi kila kitu it's just chaos, it's purely chaotic. The whole society, na si yetu tu, society zote za Kiislamu na zisizokuwa Islamu, kwa sababu tumeacha ule mpango alioleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio hatari kubwa ambayo Imetukabili sisi sasa hivi. Sasa njia ya pekee ya kutuokoa sisi ni kurudi katika ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ametuahidi katika aya ya 55 katika sura ya 25 ambayo tutaieleza insha Allah kesho. Mwenyezi Mungu atuambia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Hii ni aya Mwenyezi Mungu amewaahidi Waislamu, wakishika mambo gani atawatawalisha ulimwengu, wakiacha mambo hayo ulimwengu utawatawala. Insha Allah kesho tutazungumza hayo, kisha tuangalie kwa nini baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia yote haya imekuwa sisi tuweza kuacha njia hii tukafuata hizi njia za kutupoteza. Insha Allah tutayazungumza kesho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.